Msanii Linah Sanga ambaye aliondoka na vibao vilivyo vikali zaidi. Kuna ngoma kama Koleza ambayo ilitoka mwaka 2018, lakini kuna ngoma ambayo pia ilifanya vizuri nyingine inaitwa Lonely ambayo ilitoka 2011. Kuna nyingine ambayo pia ilifanya vizuri zaidi inaitwa Raha Jipe Mwenyewe 2019. Ni ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri zaidi na zinaendelea kufanya vizuri mpaka kesho. Kuna ngoma inaitwa Oletemba na kuna nyingine inaitwa Kosa Sina yenyewe pia ilitoka mwaka 2018, lakini kuna Hello 2015, lakini pia kuna Pepea ambayo ilitoka mwaka 2020. Sasa ukijumlisha vibao hivyo vya Linah Sanga ni vingi na vingine ambavyo tayari ameshatoa collabs za hapa na pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Linah anajitahidi sana katika swala mzima la muziki. Ni binti ambaye alibahatika kupata mtoto ambaye tunafahamu alipata mtoto na mwanaume ambaye sijamfahamu jina lake, ni mwanaume ambaye tayari alizaa na Linah Sanga. Lakini kama tunavyofahamu pia Linah Sanga aliwahi kuwa na mahusiano na msanii anaitwa Amini. Amini naye tayari ambaye alifanya vibao vingi vikali sana, ambaye alikuwa anahusishwa kutoka kimapenzi na msanii Linah Sanga. Sasa msanii huyu Linah Sanga amekuwa ni msanii ambaye kila kukicha kupitia mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram amekuwa ni binti ambaye anakuwa na fashion tofauti tofauti na muonekano tofauti tofauti. Inadaiwa kuwa Linah Sanga ni mtoto wa mchungaji, lakini fashions tofauti tofauti za hapa na pale zinaendelea pia kuonekana kwa Linah Sanga hasa upande wa mitandao ya kijamii. Of course ni swala jema kama msanii na anaonekana kula bata sehemu tofauti tofauti. Kama binti na mama msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye industry na anawakilisha Tanzania na Afrika kiujumla, leo imebidi nikupitishie bwana styles tofauti tofauti za muonekano wa Linah Sanga. Kama unavyoona hapo ni muonekano tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti ya Linah Sanga. Nini maoni yako? Basi drop comment kuhusiana na Linah Sanga. Unatamani nini? Unataka kusikia nini kuhusiana na Linah? Drop comment hapo, lakini chochote kile ambacho unakijua kuhusiana na Linah unaweza kudrop kwenye upande wa comment. Upande wa comment ni wa kwako bwana. Wewe jiachie kabisa, kuwa free kuzungumza chochote ili uwe mmoja kati ya watu ambao tunakuwa sambamba zaidi kupitia hapa hapa Emp Digital. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe na kusihi na kukuomba sana subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa kila tunapokuwa tunaachia kupitia Emp Digital.